Asante sana Mstahiki Spika kwa kunipa hii nafasi. Ya kwanza nimesimama hapa kimasomaso mchana peupe kupinga mswada ulioletwa na kiranja walio wachache katika bunge hili. Kwanza Mstahiki Spika, nadhani sisi sio kama jongoo, kwa hivyo tuna vichwa vyetu tunafaa kufikiria. Niseme ya kwamba kawaida ambayo imekuwa sasa nikawaandika katika bunge hili la Seneti ni kwamba wakati mswada umeletwa sana sana ambao unafaa kuungwa mkono na pande zote mbili, anayeleta ule mswada anakuwa kiongozi wa wengi, na sana sana naona akiita kiongozi walio wachache kuunga mkono ule mswada. Mstahiki Spika, mswada wa leo umeletwa na kiranja walio wachache na kuungwa mkono na aliyetoka upande wa wachache. Hiyo ni kusema kuna azimio fiche katika tendo hili. Kwa hivyo Mstahiki Spika, mimi nimesimama hapa niseme ya kwamba sisi wengi ambao ni vijana katika bunge hili la Seneti pia tunafaa kupewa nafasi ya kusikiza, kunusa, kuonja na kusoma katika mswada ambao unaletwa katika bunge hili. Mstahiki Spika, niseme ya kwamba ukiangalia katika orodha ya wale watu wamewekwa pale, katika upande walio wengi ni wale watu ambao walikuweko wakati ule ambao gavana wa Meru aliletwa katika jumba hili la Seneti. Na kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hiyo inanyima nafasi maseneta wengi vijana kutoka pande hii walio wengi, na kwa hivyo ningeunga mkono kwamba tuletewe mswada kwa walio wengi. Mstahiki Spika, sitaki kukubaliana kwa kusema ya kwamba wakati gavana atakuja katika bunge hili hataweza kusikizwa kwa njia inayofaa. Ukienda katika bunge la Wandi la gatuzi la Meru, wote wakilishi wandi 29 walisikiza na wakapitisha, 59 walisikiza na wakapitisha. Hiyo ni kusema sisi hatujafika hata hiyo, hatujafika 69, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo mimi ningeomba ya kwamba upande walio wengi tusifuate mkondo kama samaki aliyekufa, tuweze kufikiria, tuletewe mswada katika bunge la Seneti, sisi wote tuweze kusikiza, kuchangia na kufanya maamuzi mbele ya kila mtu akiona Kenya nzima ikitazama. Asante sana Mstahiki Spika. Napinga.